Kwani Masao, mimi nashangaa sana.
Ndio.
Nimekupa msingi ukachukua kuku, banda liko wazi, lakini msingi hauonekani.
Tatizo ilikuwa inasumbua chakula.
Eh?
Chakula ndo ilikuwa inasumbua. Nilikuwa na hapa ile manyanya ile nilikuwa naenda kuchukua manyanya mbovu.
Wewe sikiliza kwanza Masai. Wewe niambie biashara unaimudu na biashara inahusiana na maisha yako, biashara ya asili. Sasa wewe unaponiambia kwamba eti sijui manyanya yamefanyaje, kwa hiyo hukuwa na uhakika na biashara yako.
Uhakika ilikuwepo kwa sababu ilikuwa na pumba, ndo ilikuwa inakosekana pumba. Na pumba ikikosekana lazima kuku inakuwa inaumwa. Alafu hapo ninapokaa pale ni upepo sana ile inakuwa na mafua hivi.
Masai, mimi nikikupa msingi sasa hivi nirudishie langu ili ili. Maisha magumu sasa hivi, usineti poa.
Kweli kweli.
Usinichukulie mimi poa.
Kweli kweli kweli.
Umenielewa?
Nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa.
Yaani wewe fanyavyo, napokupatia msingi langu nirudishie.
Mimi nitarudisha kwa sababu hata hii
Utanirudishia vipi wakati kuku wameisha humu? Kuku wameisha, mnasikia harufu ya mavi tu, lakini wewe hela uliyouzi kuku haionekani.
sababu ile kule madeni. Madeni nimeacha madeni nyingi sana kule.
Bwana Changale.
Vipi jamani?
Safi tu mkuu.
Ah, safi bwana.
Ile imewahi kurudi.
Leo mbona leo mapema sana?
Leo mbona imewahi sana kurudi?
Mbona leo mapema sana?
Wewe acha jamani, kwa Mungu sio mbali.
Eh?
Kwa Mungu.
Ndio.
Kwa Mungu sio mbali kabisa.
Una maana gani? Unapozungumza kwa Mungu si mbalo, unamaanisha nini?
Mimi mzima lakini hapa
Bwana Changale, mbona wewe mzimu? Mbona acha jokes bwana?
Leo nimerudi mapema bwana.
Leo naona mapema.
Yaani kwa Mungu karibu kweli, kwa Mungu sio mbali.
Imeenda mpaka kule.
Ulifiko?
Yaani pale ofisini kwetu leo. Pale benki ninapofanya kazi mimi.
Kazini kwenu pale?
Mimi si bwana mtu wa usafi. Sasa leo yani kama Mungu katumbo kananisumbua toka asubuhi, mara kudu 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 naenda prrr. Kudu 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 prrr.
Maharage ya jana ile.
Yale maharage.
Maharage ya jana ile.
Yale uliunga na mawese.
Hata mimi mwenyewe niliendesha hivi.
Leo mnasikia tumbo linafanya kudu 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 kudu. Sasa nikaenda chooni.
Ehe.
Chooni nikakaa muda mrefu kweli. Umeona?
Ilidondoka kule.
Nimekaa tu muda mrefu kweli.
Ya kujiangatila.
Wakati huo nashughulikia tumbo langu likae sawa. Umeona nimekaa kama masaa mawili au matatu. Natoka, ai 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 ai.
Nini?
Jamani. Kuna watu wanakarau kabaya bwana.
Kwani
Nini?
Yaani wote wote wote.
Wamefanyaje?
Hata mmoja, hadi wafanyakazi wenzangu wa usafi mule wote chali.
chali.
Wamevamia majambazi pale wakawaua wote.
Wakaua wote.
Benki nzima yani, hadi wale wa usafi wenzangu nimebaki peke yangu. Natoka hivi naogopa, naangalia, yaani marehemu ametapakaa Kama kabucha.
Kama bucha.
Kama kabucha. Nikanyata, nikaangalia hivi, nikaangalia hivi, natoka nje. Naona watu kule, wewe wewe, kimbia kimbia. Wewe ulikaa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa chooni. Wewe una Mungu kweli. Wamevamia majambazi hapa, vipande vya baba na silaha.
Pole sana.
Tandika mtu yote.
Wametandika wote, yani wote.
Pole sana.
Kasoro mimi nilikuwa chooni.
Aya. Hongera mwenzangu, pole sana.
Ndio maana unaona leo nimerudi mapema. Yaani ai ai ai, yani kila nikikumbuka kale
Ndivyo ilivyokuwa.
Shukuru tu, shukuru sana nimepika maharage mbichi ile.
kapicha.
Kweli jamani, kufa kweli hapa si wapitaji njiani.
Imesaidia.
Sisi tunapita kweli kwenye kadunia hapa.
Lakini tunapita. Sasa inakuwaje sasa hao marehemu?
Yaani pale mimi nimeziacha marehemu pale.
Ndio.
Lakini baadaye nikaja kusikia kwamba kabenki, uongozi wa benki ulikuja. Sasa mimi nilikimbia nikaenda kukaa sehemu. Toka asubuhi, nimetokea saa 4 sasa hivi ndo nafika nyumbani hapa. Nikasikia uongozi kale ka benki kamesema kwamba katawapoza wafiwa.
Ndio. Shingapi?
Yaani katawapoza, katawafuta kifuta jasho wafiwa.
Ndio shingapi?
Yaani kama kila mtu aliyefiwa na mwanafamilia aliyebaki anapozwa.
Ndio.
Kwa hiyo kila kichwa pale, kila marehemu familia yake inachukua milioni 250.
Ndio.
200,
Milioni ngapi?
250 kuwapoza yani.
250.
Wewe acha tu.
Hela nyingi sana.
Yaani acha tu. Sasa hivi mimi ningekuwa sipo.
Milioni, yani kila marehemu
250.
Kila marehemu ndugu zake wanaenda kuchukua pale 250.
Benki. Ile si benki, ni benki ile, lazima natoa pesa ile.
Kuwapoza yani ile.
yule nani yule Frenki yule na Frenki na nani na nani yule na Joni.
Nani?
Wale si baba moja mama moja wale pale.
500.
250 yani. Ah!
Sisi tuna mkosi kweli yani.
Eh?
Unaona?
Sisi tuna mkosi.
Mkosi wa nini?
Kwa sababu
Basi wewe chooni ulikuwa unafanya nini?
Eh?
Wewe chooni ulikuwa unafanya nini?
Wewe una akili gani unaniulizaje sasa?
Ungekaa na wewe ungekufa eh?
Eh? Unaniulizaje?
Ah, yani ungetokea bahati sio kama naombea.
na majambazi nayo kwa nini sipiga hata sachi chooni kule?
Bwana wewe ingekukuta mashine, chooni ulikuwa unafanya nini bwana?
Nyinyi mnasemaje? Mbona siwaelewi sasa?
Ah, yani ingetokea na wewe ungekuwa upo pale pale katikati si.
Kwa sababu ni mtamu sasa inanidai hela ya kuku, ningelipa hata hela. Sasa wewe naenda kukaa chooni.
Kwa hiyo yani ninachoongea sijawaelewa.
Yaani wewe wakati wenzio wanauliwa wewe usijibu chooni.
Nilikuwa chooni ndio Mungu aliponiokoa hapo yani.
Ah.
Hapo ndipo Mungu aliponisaidia Mungu huyu.
Sasa wale waliokufa wale wengi wasomi, wengine wamefika mpaka chuo kikuu wanahesabu mahesabu.
Mtu na degree.
Wewe kazi yako pale mpiga deki chooni. Si bwana ungetangulia wewe uchukue milioni 200 bwana.
Eh. Sasa yani nife wewe kumbe nimekuelewa. Kwa hiyo ulitaka mimi nife sasa.
Ah, sio kama katika nia nzuri, hizi ni hela, kwa nini ni fursa ya kifo.
Da.
Ah, fursa kwenye kampuni kangu mimi.
Sasa wewe una maana gani hapa? Hela yenyewe huna, hata buku kuchangia yenyewe na kutabu.
Na mimi nalaumu sana. Kwa nini ile
Unakwepa kwepa kifo, unakwepa kwepa kifo hivi.
Mjomba unaniambia hivyo kweli leo? Na wewe Masai unamsupport sasa.
Amani bwana.
Kwa nini hata jambasi ile ingeenda kupiga searching kule chooni?
Eh?
Ingepaki sasa chooni kule.
Hata ipige searching msaki nani mimi ndo.
Ingeenda hata chooni.
Kwa hiyo mlitaka mimi nife nyinyi mkachukua milioni 250.
Ah, sio kama naongea katika nia nzuri, lakini wewe huna chanzo chochote cha kusema tututajirishe sisi. Hii ndio ilikuwa zali yenyewe hii.
Hawa zari karo kangu mimi jamani. Ndio kadhalikeni.
Wewe bwana. Ah, anko.
Wewe nafanya kazi benki lakini unapatwa. Hamna kitu.
Wewe huna lolote, wewe mpiga deki tu chooni.
Wewe kwa wiki naleta dagaa ya 500 dagaa.
Dagani.
Bwana hii sasa inaonekana sio kwa upendo tena.
Asa upendo huo unatulia.
Sisi tumefiwa na wafanyakazi wetu.
Mimi nakwambia kila siku wewe unatulia.
Sasa nitatulia pale zinapopigwa risasi wewe vipi?
Unakaa simu moja. Wewe
Sehemu moja vipi yani? Wewe Masai nyamaza kwanza kwani ninapoongea na kamjomba usije ukanipandikisha bure. Umeona?
hakuna, kwa sababu mimi ndio idara yote ya jikoni niko mimi. Lazima nisungumze.
Wewe angalia sasa tunauza kuku, biashara yenyewe inakuwa ngumu.
Hakuna.
Bora ungetangulia wewe, wiki moja tunalia tukishakusahau. Hela zile milioni 200 tunakukumbuka wewe kwa katika picha.
Ah, basi mimi ngoja niondoke zangu kijijini bwana mjomba. Kama tunakaa tunaombea na hivyo. Yaani kwa hiyo utu wangu mimi hauna thamani mbele ya kahera.
Yaani wewe una mkosi sana. Yaani mimi nilikuwa najua tu, lakini ningekuwa mtu mwenye nyota ningeshakufa pale.
Kwa hiyo kanyota kangu mimi kabaya sikupa pale mkapata hela nyinyi, si ndio?
Unaenda chooni, unakimbili chooni, unakimbili chooni nini? Wewe ungekaa pale, ungepigwa na mashine gani ya kichwa? Ndi milioni 200 zimesoma.
Kwa hiyo ungeenda mjomba tena pale wewe umetajirika kupitia mimi kifo changu.
Wewe mshambi hapa mjini hapa wewe umekuja
Ah, mshamba wapi usingeenda wewe? Kwani kipindi kile nafasi za kazi za usafi zinatoka tulikataa wewe?
Mimi nakumjua Masai, kwa Masai angekufa tu.
Yeah. Mimi nikikaa sehemu nakaa.
Lakini
Nyinyi wajinga sana nyinyi.
Na ndio maana tuligombania mimi niende mimi nikagombania wewe.
Akili zenu tope nyinyi. Akili zenu tope.
Unaogopa ogopa kufa afu unakuja kugawana ugali dagaa huko.
Hello. Hello Tanzania, naitwa I am Mtanga. I am Mtanga. Tunawapenda mashabiki wote wa Mtanga Comedy na tunawafagilia na tunawashukuru sana kwa sapoti yenu. Lakini kama una kabiashara kadogo kadogo kakubwa, hiyo biashara ya duka, saruni, sijui viatu, sijui chochote kile ambacho unaona kinahitaji matangazo, tunakukaribisha Mtanga Comedy uje kwa ajili ya tuongee, tufanye kabiashara, usituogope. Sisi ndio nyinyi na nyinyi ndio sisi. Kwa hiyo tukishirikiana wote tunakuwa sisi sisi, alafu watu wanaenda kwenye sisi. Kwa hiyo njoo kwenye Mtanga Comedy YouTube kule tuna channel yetu kubwa, usituogope. Biashara ya aina yoyote, njoo tuongee, tukutangaze. Thank you very much. Asante sana watching Mtanga Comedy. Usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe Mtanga Comedy.